Kusema linalosema mapinduzi ya fedha katika mapinduzi ya fedha na uchumi au mapinduzi ya fedha katika maisha ya Mkristo. Na tunaendelea na somo letu. Tumeshaangalia mambo mengi mazuri na leo tunaangalia mambo mazuri zaidi, lakini tunaingia kwenye practical zaidi, kwa vitendo zaidi. Lakini kabla ya kuingia huko, nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii, na zaidi ya yote asante kwa kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Pia asante kwa wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha wengine na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Asante pia kwa kuorganize na kuomba watu wengine washirikiane na wewe kufanya maombi kwa ajili ya vipindi hivi. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukichangia, ukishiriki kuwa partner, kwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi umekuwa unatoa kiasi cha fedha kuhakikisha kwamba gharama za redio zinalipiwa. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kuna watu wanakaa maeneo ambayo ni pembezoni sana, na njia pekee ya wao kufikiwa na injili ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo rafiki, kila mara unaposhiriki na kutoa mapato yako, sio tu kwamba unaonyesha upendo wako kwa Kristo na heshima yako kwa Mungu, lakini pia unaonyesha unaupenda ufalme wa Mungu, lakini pia unawapenda na wengine, kwa maana unataka nao waijue kweli kama vile ambavyo unaijua. Kumbuka pia kuna watu ambao hawatakawafikiwa na kweli kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wao kuwakataza wasisikilize mtu mwingine yoyote, kuwakataza wasiende kwenye semina, wasiende kwenye mikutano. Kwa hiyo namna pekee wanaweza kufikiwa na kweli manyumbani mwao ni kupitia njia ya redio. Kwa hiyo hongera sana kwa wewe ambao umekuwa ukisupport. Kwa kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba unachangia fedha kwa ajili ya injili kwa njia ya redio, ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka, vipindi hivi vya Neema na Kweli tunalipia kila siku, haviruki kwenye redio bure. Tuna gharama ambazo tunalipa, lakini zaidi ya yote hakuna wafadhili kwa maana ya wazungu kutoka nje. Mfadhili ni wewe na mimi ambaye tunasikiliza. Sisi ambao kweli imetufikia tunawajibika kuhakikisha kwamba hii kweli inafikia watu wengine ambao haijawafikia bado. Na namna ya kuwafikia ni kupitia njia mojawapo ni kupitia redio. Sasa kumbuka, usiogope kwa kiwango. Kuna watu wote ambao mmekuwa mkitoa wa 500, wa 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, 20, 30, laki, laki mbili, laki tatu, laki nne, laki tano, wote tunawashukuru kwa ajili ya uaminifu wenu. Kadri mnavyotoa ndivyo ambavyo inatufanya sisi tuweze kupanua wigo. Sasa hivi tuko katika radio stations 3, na naamini tukifanya wote kwa uaminifu, tunawasikiliza na kuchangia kila mwezi, tuna uwezo wa kwenda radio stations zote za Tanzania na kuhakikisha kwamba injili kweli ya Kristo inaenea katika kila mkoa. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu moja kwa moja. Kumbuka tunazungumza mapinduzi ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Na nilikwambia mapinduzi maana yake ni mageuzi ya ghafla, mageuzi ya kishindo ambayo mtu anafanya katika namna ambavyo alikuwa akiendesha maisha yake ama alikuwa akifanya kazi fulani. Na nikakwambia basi hatua ya kwanza ya kuagana na umaskini ni lazima uuchukie umaskini na kuukataa umaskini. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Na nikakwambia hatua ya pili ni wewe kufanya maamuzi ya kutegemea ufalme wa Mungu badala ya kutegemea fedha. Na tumeshaangalia mambo kadhaa. Sasa jana nilikuonyesha mifano kadhaa, lakini mfano mkubwa nadhani tuliuona jana ama kipindi kilichopita ni hii kwamba katika Marko mlango wa 6 tunaona kwamba Bwana Yesu alipokutana na changamoto ya kulisha wanaume 5,000, labda ungechanganya na wanawake na watoto ni kama watu 20,000 mpaka 30,000. Alipowaambia wanafunzi wake wapeni watu chakula wale, wanafunzi wanamfuata Bwana Yesu, anaambia kwamba waambie watu waende wakatafute vyakula, wakanunue chakula. Na tukaona Bwana Yesu anasema wapeni ninyi kitu chakula. Alafu mitume wanaamaki wanasema itatugharimu mshahara wa miezi 6. Ukisoma Marko 6 ukaanzia ule mstari kama 32 na kuendelea pale mbele, anasema itatugharimu mshahara wa miezi 6. Je, tutumie mshahara wa miezi 6 ili kwa ajili ya kulisha hawa watu? Na nikakwambia inakuonyesha kwamba walikuwa wanategemea nini? Fedha, wanategemea nini? Mshahara, wanategemea kazi, wanategemea biashara. Alafu Bwana Yesu anasema mna mikate mingapi? Na samaki wangapi? Anaambia kuna mikate 5 na samaki wawili. Anasema leteni. Anapokea samaki wale na mikate. Alafu Biblia inasema akashukuru. Ukisoma kwenye milango nani kwenye nini injili nyingine anasema akabariki. Kitendo cha yeye kupokea ile mikate na samaki, kushukuru na kuibariki, maana yake alihamisha, aliitoa katika mfumo wa ulimwengu huu akaingiza katika ufalme wa Mungu. Na chochote ambacho kinaingia ndani ya ufalme wa Mungu kimebarikiwa. Ndio kitu ambacho nilikuonyesha. Tunakwenda sawa sawa. Luka 6:20 Bwana Yesu alisema hivyo, mmebarikiwa ninyi ambao ni maskini, kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Katika Mathayo 25:34 anasema, njooni muurithi ninyi mliobarikiwa na Babangu, muurithi ufalme wa Mungu mliowekewa tangu kama kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoingia kwenye ufalme wa Mungu automatically unakaa chini ya baraka. Kwa hiyo alipopokea ile mikate na samaki akashukuru na kuibariki, maana yake alihamisha, tunasema ili change jurisdiction. Ilitoka kwenye mamlaka moja ikaingia kwenye mamlaka mingine. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuangalie kwa vitendo, tuende kwenye mambo practical kabisa. Maana yake nilikuwa nimepanga ili somo nimebakiza leo, kesho na kesho kutwa. Ngoja nione kama tutaweza kumaliza, kwa sababu sitaki liwe refu sana, nataka liwe fupi ili na wewe uweze kupata kitu. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi, kama nimefanya maamuzi ya kutegemea ufalme wa Mungu badala ya fedha, kufikiri kwangu kunatakiwa kuweje? Kila mara ninapokutana na changamoto yoyote, aidha changamoto kwa maana ya nataka kupiga hatua ya kimaendeleo, ama changamoto kwa maana ya labda kuna ada ya mtoto nimeletewa, ama kodi ya nyumba natakiwa kulipa, ama natakiwa kutengeneza gari, ama natakiwa sijui kulima shamba, kwamba kila mara nitakapokutana na nahitaji kupata kitu fulani ama nahitaji kufanya kitu fulani ambacho katika hali ya kawaida kufuatana na mfumo wa uchumi na mfumo wa ulimwengu kwamba ni lazima niwe na fedha, natakiwa nifikirije? Mitume walipoambiwa wawalishe wale watu makutano, kilichokuja kitu cha kwanza kichwani ilikuja ni habari ya fedha, na njia pekee ambayo wao wanaijua ya kupata fedha ni kwa nini? Kulipwa mshahara. Tunakwenda sawa sawa? Na kwa mfanyabiashara akiwaza fedha anawaza kupata faida. Na wote hao, iwe ni mfanyabiashara anayewaza kupata faida ili aweze kupata faida ya kutosha aweze kununua kitu fulani, ama ni mfanyakazi anayewaza mshahara ili aweze kununua kitu fulani, wote hao wanategemea fedha. Lakini Bwana Yesu anatuonyesha njia mbadala, na njia mbadala ni ufalme wa Mungu. Kwa swali linakuja kwamba nitakapokutana na jambo ambalo aidha nataka kupiga hatua ya maendeleo, ama na jukumu limenikuta natakiwa kulipia, natakiwa nifanyeje? Tuko sawa sawa? Sasa kabla ya kwenda huko, twende kwenye Mathayo 6 kwanza. Alafu Mathayo 6 mstari ule wa 31 hadi 33. Mathayo 6 31 hadi 33. Alafu naomba nikusomee kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema. Alafu itakuwa imekaa vizuri. Anasema hivi. Ngoja kidogo. Yeah. 31, mstari wa 31, mstari wa 32 na wa 33. Nasoma kwenye Biblia Habari Njema. Anasema hivi. Hallelujah. Okay, anasema basi msiwe na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi maana yake nini? Ngoja nikutafsirie kidogo. Kuwa na wasiwasi ni mimi kuanza kuhangaika kwenye akili yangu na kutafuta kujua ninatakiwa nifanyeje, nifanye nini, yani itakujaje kujaje. Kwa hata kama nimemwaminia Mungu, labda nimemwaminia Mungu anipe shilingi 100,000, alafu naanza kuwaza sasa hiyo 100,000 itakujaje? Mbona sioni mtu akunipa? Mbona sioni kitu ambacho naweza kuuza nikapata hiyo 100,000? Mbona sioni itakapotokea? Hiyo inaitwa wasiwasi. Sawa? Kwa hiyo anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Kwa lugha nyingine, ulitakiwa uamini kwamba Mungu ana uwezo wa kunivesha, ana uwezo wa kunilisha na ana uwezo wa kuninywesha. Kwa lugha nyepesi, ana uwezo wa kukutana na mahitaji yangu. 32 anasema maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Sasa matakwa, tuliona kipindi kilichopita, matakwa ya ufalme wa Mungu ni kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya Mungu unaipata kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Ukishapata hiyo haki, unatakiwa uishi kwa imani. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia imani. Sasa tukirudi kwenye tafsiri ile ya Kiswahili cha kawaida, Biblia ile ya kawaida, Biblia ya Swahili Union Version, mstari wa 33 anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa nisikilize kitu hichi.
Kwamba kama nimeamua kutegemea ufalme wa Mungu, kufikiri kwangu kunatakiwa kuweje? Kufikiri kwako kunatakiwa kuwe sawa sawa na Bwana Yesu alivyosema, ufalme wa Mungu kwanza. Maana yake nini? Maana yake ni hii: kama nataka kununua kiwanja, badala ya kufikiria fedha natakiwa nifikirie ufalme wa Mungu ndio unaweza kunipatia kiwanja. Kama nataka kumpeleka mtoto labda kwenye shule fulani, labda shule nzuri, ama nataka kulipa ada ya shule, natakiwa nifikirie ufalme wa Mungu kwanza ndio niliopewa ili unipatie mahitaji yangu. Sijui kama naanza kunielewa kitu ninachozungumza rafiki. Si lazima nijifunze kufikiri ufalme wa Mungu kwanza. Kumbuka tunazungumzia habari ya umaskini kuondoa, tunazungumzia habari ya kuingia kwenye maisha ya utajiri, maisha ya utele, na kwa maana lazima nianze kufikiri ufalme wa Mungu kwanza. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kama nataka kununua gari, kama nataka kujenga nyumba, kama nataka kununua suti, nataka sijui kununua gauni, nataka kununua simu, nataka kununua baiskeli, nataka kununua pikipiki, kwamba kufikiri kwangu siku zote lazima huwa nifikiri ufalme wa Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenipatia ufalme wa Mungu ili uweze kukutana na mahitaji yangu. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema nikishaanza kufikiri ufalme wa Mungu kwanza, itanisaidia mimi nisiwe na maisha ya wasiwasi. Kwamba vitakuja kujaje sio jukumu langu. Jukumu langu mimi ni kupeleka oda katika ufalme wa Mungu, alafu ufalme wa Mungu utajua namna ambavyo unashughulika kuhakikisha kwamba hiyo oda niliyoipeleka katika ufalme inatimia. Kwa hiyo lazima kufikiri kwangu kubadilike. Badala ya kufikiri fedha nifikiri ufalme. Sasa hivi watu wanakaa wanafikiria, wanasema okay, sasa nataka kujenga nyumba, ningependa nyumba kama ya fulani. Ile nyumba ya fulani unamfuata. Aisee, kwema kwema, mnapiga piga story. Hivi jirani, hii nyumba yako ilikutumia kama shilingi ngapi? Anakuambia hapa nilitumia milioni 40 tu. Milioni 40? Unaanza kuwaza, okay, haina shida. Aisee, kumbe ghali. Kwa hiyo unaanza kuwaza, sasa huyu amejenga kwa shilingi milioni 40. Mshahara wangu mimi, kipato changu ni shilingi 150,000 kwa mwezi. Nyumba nimeipenda. Lakini sasa na shilingi 150,000 mshahara, nitaweza kujenga nyumba namna hii? Hapana. Hii sio size yangu. Hii sio size yangu. Kwa hiyo sasa unajua, ngoja niangalie fulani chini. Unaenda kwa fulani. Okay. Sasa nyumba yako ulijenga shilingi ngapi? Hii hapa hii. Unaona ni tope nimekandika tu hapa na bati nimeweka hapo juu, iligharimu kama milioni 2 hivi. Okay, safi sana. Kwa hiyo unasema sasa nitajenga nyumba ya milioni 2. Swali, je, ulikuwa unataka ile nyumba ya kwanza ya milioni 30, 40 ama unataka nyumba ya milioni 2? Ukweli ni kwamba unataka ile nyumba ya kwanza ya milioni 30, 40. Lakini ulivyoambiwa bei ukaona kwamba mshahara wangu wa 150,000 hauwezi ukamudu nyumba ya milioni 30 ama hauwezi ukamudu nyumba ya milioni 40. Na kwa maana hiyo umeamua kujenga nyumba ya milioni 2. Kwa sababu gani? Unaamini 100,000 yako na nusu kuna namna ambayo unaweza ukajibana ukajifinya finya mpaka ukafikisha hiyo milioni 2 ukajenga hiyo nyumba. Unaanza kunyelewa? Kwa hiyo kwa maneno mengine, nyumba ya milioni 2 sio chaguo lako la kwanza. Chaguo lako la kwanza ilikuwa ni ile nyumba ya milioni 40 ama 30, vyovyote vile tuite milioni 40, ndio ilikuwa chaguo lako la kwanza. Lakini kwa sababu ya fedha, kwamba fedha unayopata ni kidogo, kwa hiyo automatically huthubutu tena kuwaza wala kutaka wala kutamani wala kufanya maamuzi ya kujenga nyumba ya milioni 40. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye wasiwasi kwamba hizo fedha nitazipata wapi. Na Bwana Yesu anakuambia usifanye wasiwasi kwamba nitapata wapi fedha za kujenga nyumba ya shilingi milioni 40. Anasema usifanye wasiwasi. Kwa nini? Anasema kwa sababu baba yako anajua kuwa unahitaji hiyo nyumba ya milioni 40. Aha. Kwa hiyo nifanyaje Bwana Yesu? Shughulika kwanza na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Okay, maana yake nini? Ufalme wa Mungu kwanza, na ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa imani. Kwa hiyo nahitaji combination ya ufalme wa Mungu na imani, mchanganyiko, ushirikiano kati ya ufalme wa Mungu na imani. Nikitumia hivyo vitu viwili itanisababisha mimi hiyo nyumba nayoitaka itakuja. Come on. Ulitakiwa upige makofi. Hiyo nimekugonga ufahamu mzuri sana. Maana watu wengi wanasomaga mstari wa Mathayo 6:31-33 wanashindwa kuapply kwenye maisha yao kila siku. Kwa hiyo turudi tena pale, angalia. Anasema nasoma Biblia habari njema 31. Kwa hiyo anasema basi msio na wasiwasi. Kwa lugha yetu kwa tunazungumzia kujenga nyumba. Basi usio na wasiwasi kwamba utapata wapi hela ya kujenga hiyo nyumba. Utapata wapi hela ya kununua kiwanja, labda kama huna kiwanja. Utapata wapi hela ya anasema usifanye wasiwasi. Kwa nini? Anasema baba yako wa mbinguni anajua kwamba umeipenda hiyo nyumba ya milioni 40, unaitaka hiyo nyumba ya milioni 40. Kwa hiyo nifanyeje Bwana Yesu? Anasema Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Matakwa ya ufalme wa Mungu ni nini? Imani. Matakwa ya ufalme wa Mungu ni nini? Imani. Kwa hiyo nahitaji kuwa na uelewa namna ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, lakini pia nahitaji kuwa na imani. Kwa hiyo nikichanganya hivi viwili, kumbuka napata matokeo. Kumbuka nilikwambia kutegemea ufalme wa Mungu maana yake ni kuwa na imani na Mungu na kile alichokisema, na hayo ni maisha ya baraka. Lakini kutegemea fedha maana yake ni kwamba niko kwenye kutokuamini, simwamini Mungu, na kwa maana hiyo niko katika nini? Katika maisha ya laana. Kwa nini? Kwa sababu laana maana yake ni umezuiwa usiweze kufanya kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nyumba ya milioni 40, kwa kuwa mshahara wangu ni 150,000, then baada ya kuchukua hatua ya kupata nyumba ya milioni 40, sasa hivi nimeamua kuishia kwenye nyumba ya milioni 2. Kwa sababu gani? Naona mshahara wangu unaniruhusu kujenga nyumba ya milioni 2, lakini hauniruhusu mimi kumiliki nyumba ya milioni 40. Kwa hiyo nataka nikutoe kwenye huo mkwamo. Kumbuka ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu unabarikiwa. Kwa hiyo kumbuka hicho kipato ulichonacho, ambao ndo hatua ambazo nataka nikufundishe, ukifuata sawa sawa, hiyo 150,000 ina uwezo kabisa wa kukuwezesha wewe kumiliki nyumba ya milioni 40. Sasa kumbuka, nyumba ya milioni 40 na mtu mwenye mshahara wa 150,000 kwa mwezi havifanani. Kwa lugha nyingine tunasema ni impossible, haiwezekani. Lakini unajua siri moja? Tena nikakuonyesha kitu. Twende kwenye Mathayo 17. Mimi nakwambia unakula ufunuo mzuri hapa. Hizi sasa sikiza hii message yote unatakiwa urudie, usikilize kwanza ile ya mwanzo mpaka ya mwisho tutakayomalizia kesho kutwa. Yaani mwanzo mwisho, sikiliza tena na tena. Nenda ukifika mwisho rudia tena. Ukifika mwisho rudia tena. Ukifika mwisho rudia tena. Unasema mwalimu tapata wapi mafundisho ya nyuma? Nenda kwenye podcast, kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast, kwenye Spotify download. Nenda kwenye YouTube download ya mafundisho. Sikiliza tena. Na kama hujui namna ya kwenda kwenye podcast, piga simu tutakuelekeza namna ya kwenda. Lakini unahitaji kusikiliza tena na tena na tena na tena na tena. Sasa twende kwenye Mathayo 17 nilikwambia. Kwenye Mathayo 17 kuna tukio lilitokea. Baba mmoja alileta mtoto ana kifafa, waje waombewe na mitume, alafu akashindwa kumponya. Alafu Bwana Yesu anatoka mlimani, anauliza kuna nini hapa, anaelezewa, anafukuza yule pepo. Alafu mstari wa Mathayo 17 mstari ule wa 19 wanafunzi wake wanamuuliza mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mstari wa 20 sasa nataka uone. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, ambao tafsiri ni mbovu, ilitakiwa kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kwa sababu Kiingereza anasema New King James Version, because of your unbelief. Kwa hiyo mstari wa 20 anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya kutokuamini kwenu, kwa maana ama kwa sababu, amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Anasema ukiwa na imani hakutakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo kama nina imani na ninao ufalme wa Mungu, maana yake hiyo kumiliki nyumba ya milioni 40 haitanishinda. Kwa nini? Kwa sababu imani inaweza kufanya mambo yote. Anasema ukiwa na imani hakuna lolote ambalo litakuwa haliwezekani kwenu. In fact ukisoma kwenye nadhani kwenye Marko 9 kama sikosei, mstari wa kama ngapi? Wa 27 nadhani anasema yote yawezekana, ama 29, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo ukiwa na imani maana yake yote yanawezekana. Tunakwenda vizuri. Sasa angalia hapa, anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali. Anasema nini? Anasema imani inafanya kazi kama mbegu. Kwa hiyo lazima uipande, alafu itamea, alafu itafika wakati wa mavuno. Nataka ushike sana hilo. Imani inafanya kazi kama mbegu. Okay. Kama imani inafanya kazi kama mbegu, vipi kuhusu ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu wenyewe unafanyaje kazi? Twende kwenye Marko 4. Marko mlango wa 4. Marko mlango wa 4, twende mstari wa 26 hadi wa 29. Anasema hivi, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kwa hiyo anatuambia pia ufalme wa Mungu nao unafanya kazi kama mbegu. Kwa hiyo lazima upande, lazima umee, alafu utafika wakati wa mavuno. Aha, tunaanza kupata kitu hapa. Tunaanza kupata kitu hapa. Kumbuka kule nyuma tuliona anasema angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hawaweki ghalani, na Baba yenu wa mbinguni anawatunza. Je, si zaidi sana ninyi? Ninyi mnaofanya nini? Mnaojua kupanda, mnaojua kuvuna na mnaojua kuweka akiba. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unafanya kazi katika nini? Kupanda, kuvuna, unaweka akiba. Imani inafanyaje kazi nayo? Lazima upande na kuvuna. Nilikwambia kanuni ya kupanda na kuvuna huwezi ukaikwepa rafiki. Aha, kwa hiyo inakujaje hapo? Tunaenda vizuri. Kwa hiyo lazima nijue sasa nafanyaje fanyaje ili kuweza kupanda hii imani, ili kuweza kupanda hii imani ili viweze kumea. Na vyote tunavipanda wapi? Tunapanda katika moyo. Angalia Marko 4:13. Marko 4:13 anasema hivi, akawaambia hamjui basi mfano huu, basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandapo neno, nao wakiisha kulisikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kwa hiyo neno la ufalme linapandwa katika moyo. Imani nayo inapandwa katika moyo. Ufalme wa Mungu uko wapi? Tunafahamu Luka 17 mstari wa 20 hadi 21 anasema ufalme wa Mungu uko ndani ya mtu. Na tunafahamu Marko 10:15 Bwana Yesu anasema mtu asipoupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hawezi kuingia ndani ya huo ufalme. Kwa lugha nyingine, mtu asipoukubali ufalme wa Mungu katika maisha yake hawezi kushiriki maisha ya ufalme. Kwa hiyo lazima ukubali ufalme wa Mungu, na namna unavyotenda kazi, matakwa yake nini? Matakwa ya ufalme wa Mungu ni imani. Alafu utashiriki maisha ya ufalme wa Mungu. Tunakwenda vizuri rafiki? Nadhani imekaa vizuri hapo. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukikutana na changamoto yote fikiri ufalme wa Mungu kwanza. Umeona gari nzuri umeipenda, fikiria ukasema ufalme wa Mungu unaweza ukanipatia hii. Ili ukae chini uangalie nafanyaje fanyaje, hatua gani ambazo nachukua ili ufalme wa Mungu uingie kazini niweze kumiliki hiyo gari. Umeona sijui unadaiwa ada ya mtoto, ufalme wa Mungu kwanza. Nafanyaje ili niweze kupata hiyo ada? Unadaiwa kodi ya nyumba, ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufikiri ufalme wa Mungu kwanza na matakwa yake. Na matakwa ya ufalme wa Mungu nini? Ni imani. Lakini imani hiyo unaipataje? Unaipata baada ya kusikia habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Ukitia imani kwake utapewa haki, na hiyo haki ndio inakuruhusu wewe kuishi maisha ya imani katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kwa ufanya maombi yafuatayo kama unataka kumpokea Bwana Yesu leo hii. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji, mlinzi na mtajirishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Mpaka hapo kesho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.